Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Chuma kinaingia. Chuma kikalimoto kinaingia.
Fadlu Davids alitoka South Africa na huyu mwamba South Africa.
Mwamba naye ametoka South Africa. Huyu ni mwamba ambaye amezaliwa katika kijiji cha Lozini, Lesotho. Sawa, tarehe 23 Desemba 1967 na miaka 57. Ndio walimu ambao tulikuwa tunataka sisi, mwalimu ambaye ana experience sawa katika ufundishaji. Kwanza ni mchezaji, alishacheza mpaka timu ya taifa ya Lesotho amecheza, akaenda akacheza timu ya taifa vile vile ya South Africa. Si umeelewa eh? Position anayocheza ni midfielder huyu. Huyu ni midfielder, ni kiungo wa kati. Na walimu wengi bora ukiwaangalia wengi wanakuwa ni midfield, ni viungo. Kwa hiyo ni mchezaji bora, alikuwa ni mchezaji bora, akaja ametumikia timu ya taifa, baadaye akaja kuingia kwenye masuala nini? Masuala ya ukocha. Ndani ya South Africa amefundisha timu mbili, timu tatu. Amefundisha Pretoria University, akatoka hapo akaingia Amazulu, akatoka Amazulu ameingia Stellenbosch. Stellenbosch amekaa kwa muda mrefu tangu msimu wa 2017 mpaka hapa juzi tunacheza nao nusu finali. Sawa, huyu ndo mwalimu wao, amekaa kwa muda mrefu sana ndani ya nini? Ndani ya timu ya Stellenbosch. Na ndio mwalimu ambaye aloifanya Stellenbosch iwe na timu kubwa mpaka sasa hivi ambayo haiteteleki, na maana amejenga foundation ya Stellenbosch kuanzia chini mpaka sasa hivi Stellenbosch iko ndani ya nini? Ndani ya mashindano ya nini? Mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lakini zao lote yeye ndio mjenzi wa nini? Wa foundation ya nini? Wa timu ya Stellenbosch. Kwa hiyo tumepata mwalimu aliyekuwa nini? Aliyekuwa bora ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Kwa sasa hivi tuna head coach.
Mwamba, wewe ni mtu wa football na bila shaka ulishuhudia mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch kuanzia pale Zanzibar mkaenda South Africa, lakini mliwatoa hatua ya nusu finali kwa goli moja. Mlimuonaje kocha? Performance ya Stellenbosch chini ya kocha Yusuf Baka iliwasumbua kwa namna moja ama nyingine?
Ile timu ilitusumbua kwa sababu nani, ukiangalia ile mechi sasa wetu tulivyoshinda Zanzibar pale, tulishinda goli moja la set piece la Jincha Zawa ambao Kibu aka interrupt ule mpira akafanya kama anataka kugonga akauacha, ukamchuza golikipa ukaingia nini? Ukaingia golini, goli 1-0. Tukaenda kwao tukatoa sare ya nini? Ya bila bila. Sawa, sisi ndio tukapata nini? Tukapata kufuzu. Na hata msimu huu nao Stellenbosch wamecheza vinazala, wako kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa shirikisho. Wako kwenye shirikisho. Si umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri mpaka sasa hivi wako kwenye shirikisho na wanafanya vizuri kwenye nini? Kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa na amejenga, anajua kujenga msingi mkubwa. Ila ni mwalimu ambaye anapenda sana kutumia wachezaji wenye kukimbia, wachezaji wenye umri mdogo. Si umeelewa eh? Wachezaji wenye kukimbia, wachezaji wenye umri mdogo. Yaani mpira wake ni wa kasi. Umeelewa bwana? Na anajua kushambulia kwa wakati, timu inajua kuchezea mpira kwa wakati na vile vile anajua jinsi gani ya kufanya nini, ya kuzuia. Kwa hiyo ni mwalimu mwenye experience kubwa ya mashindano ya nini? Ya kimataifa barani Afrika. Na kama tunavyofahamu ligi ya South Africa, ukimwona mwalimu ana compete mpaka anapata nafasi, timu inashika nafasi ya tatu au nafasi ya nne, nafasi ya pili, na inapata kushiriki mashindano ya kimataifa. Sawa, hiyo ujue hiyo ligi sio ligi ya mchezo mchezo. Kwa hiyo South Africa ni ligi kubwa, basi hiyo timu ujue sio timu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo hata mwalimu wake naye atakuwa ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo Simba tumepata mwalimu mzuri kwa sasa.
Matumaini yapo GBC nani ya kusonga mbele?
Matumaini yapo na nina uhakika, kwa sababu what we going to find ni torch ambayo itaenda kutumulikia katika mapango ya klabu bingwa. Umeelewa? Kuna kiza kinene ambacho tutakutana na wadudu wakali kama vile nani? Kama vile Esperance de Tunis. Ili tufuzu tunatakiwa tumgeuze nje ndani. Au tupate pointi moja kwao, afu hapa tuje tupate pointi tatu. Tukishakuwa na nne tukashinde mechi zetu mbili zilizobaki, moja ya nyumbani, moja ya away na wale nani? Na wale sawa, na wale Petro Atletico de Luanda. Kwa lazima upate mwalimu mwenye experience kubwa, mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kufanya nini? Wa kuweza kung'amua mbinu za timu pinzani na ajue apate vipi matokeo.
Sawa, nikiangalia takwimu za Stellenbosch kwenye michuano ya kimataifa CAF Confederation, yuko nafasi ya kwanza akiwa anaongoza hapa kundi C, akiwa na Singida Black Stars, CR Belouizdad, Otodio na Stellenbosch. Stellenbosch amecheza mechi mbili, ameshinda mechi moja, kadraw mechi moja,
Ameshinda mechi moja.
alafu hajapoteza mchezo hata moja, na pointi 4 na ndio kinara.
Inaweza ikawa mbinu za kocha ziko vizuri mwamba.
Mbinu za kocha ziko vizuri, yani mbinu za kocha na misingi ziko vizuri. Na ukiona, yani jamani, Simba ni timu kubwa. Ukiona timu inakwenda South Africa, inaenda kuvunja mkataba na mwalimu anayefundisha timu inayocheza ligi ya South Africa, hiyo timu ogopa sana. Hii sasa ndio good governance.
Hii ndo
Good governance. Umesikia kuna kelele zozote labda Pantev anadai au nini au nini? Kimya eh? Umesikia kelele kelele labda Fadlu Davids anadai au nini? Yaani ndio good governance.
tunamalizana.
Tunamalizana, shika time zako na sisi tunashika time zetu. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa hili viongozi wa Simba nawapa kongole. Kikubwa tunachohitaji mshikamano katika uongozi wa Simba. Yaani viongozi wawe kitu hichi na mashabiki tuwe kitu hichi. Yaani tuimbe nyimbo moja ndio tutapata timu iliyokuwa bora. Huwezi kupata timu bora bila viongozi bora, mashabiki bora, benchi la ufundi bora na wachezaji bora, ndio unapata timu bora. Sasa mashabiki tukigawanyika, hawa wanazungumza hili, hawa wanazungumza hili, mwisho wa siku tunashindwa kukaa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja. Mimi naamini sasa kocha ni mkubwa, wachezaji mimi naamini ni wakubwa wapo. Wamekosa tu mtu wa kuwaelekeza nini mbinu zilizokuwa sahihi katika kuendea nini, kuendea katika nini mashindano. Lakini kama tutatulia, viongozi nao wakatulia, tunafuzu. Tunafuzu.
Sawa. Kwenye kinyang'anyiro cha kusaka kocha mpya alihusishwa pia Romain Folz kwamba aliomba nafasi ndani ya Simba. Mbona mmempiga chini?
Sio tumempiga chini kwa sababu ameshapita Yanga. Bado CV yake ndogo.
Kwamba na CV ndogo.
CV ndogo.
Ninyi ndo mlikuwa mnampendekeza Young Africans endelee kusalia pale kwenye Stellenbosch.
Sasa kutokana na timu ya Yanga, Yanga si timu namba 13 barani Afrika. Hata kwenye 10 bora wamo. Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Kwa lazima vitu vyetu viende kama timu namba 5 barani Afrika. Yaani unapotaja timu 5 bora barani Afrika huwezi kumkosa Simba. Na ndio maana mashindano ya African Football League Simba yumo katika vilabu 8 barani Afrika, Simba alikuwemo. Kwa sio timu ya mchezo mchezo, si umeelewa? Sisi sasa hivi hapa kama tutafanikiwa kumtoa experience katika kundi, umeelewa? Tukafuzu sisi tunaenda kushika nafasi ya 3 barani Afrika. Si umeelewa? Sasa ukishashika nafasi ya 3 barani Afrika, wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mkubwa. Kwa hiyo mwalimu kama Romain Folz ni mwalimu ambaye anaweza akafundisha nini? Anaweza akafundisha vilabu vidogo kama Yanga. Lakini kwa Simba, Simba ni timu kubwa, lazima ipate mwalimu mkubwa.
Sawa sawa.
GB 64 tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili na kocha mpya tayari sasa hivi amepatikana. Kuna advantage kubwa kwa upande wake kwenda kufanya marekebisho ya wachezaji ambao wanawahitaji hivi sasa.
Hicho ndo kikubwa. Sawa, hicho ndo kikubwa na nina uhakika kabisa ni kwa uongozi wa Simba jinsi ulivyo, kwa sababu unasikiliza matakwa ya walimu wanahitaji nini. Mimi nadhani atapewa wachezaji anaowataka wa kuongezea wawili watatu ili kwenda kufulfill na kuziba magepu yote ambayo yako ndani ya nini, ndani ya timu ya Simba.
Wito wako sasa, mmempata head coach mpya, wito wako sasa kuiona Simba ile ambayo wengi wameizoea ikiingia hatua ya robo finali kwa sasa ni upi?
Mimi nadhani tupige kelele hii, tuimbe wimbo mmoja, sio hao wanapiga kelele uongozi hivi, hao wanapiga kelele uongozi uko sahihi. Wote tuimbe, uchaguzi si utakuja. Kwa hiyo wote tukae kitu kimoja, tusapoti uongozi ili waweze kutujengea timu iliyokuwa bora. Tukiendelea kupiga kelele ndio yale, wengine tukifungwa wengine wanacheka, wengine tukifungwa wengine wanafurahi. Lakini wote tukiimba wimbo mmoja, mimi nina uhakika kabisa Simba tukikaa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, hakuna kinachoshindikana. Tulishapigwa na Uloya, tukaja tukapigwa na Raja mechi mbili kama hivi, lakini tulifuzu. Hata hili vile vile kama tutakaa na wimbo huu, tukaisapoti timu yetu, tukausapoti uongozi wetu na wachezaji wetu watakuwa na imani, basi mimi nadhani morali itakuwa juu na tunaweza tukafanya jambo lolote lile la kuweza kufanikisha swala la kufuzu.
Shukrani sana.